Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali, na kukaribisha katika video hii ambayo tunakwenda kuangalia dawa ya kizunguzungu. Dawa ya kizunguzungu, mtazamaji wangu, ni rahisi sana. Tena katika video hii tutatumia sekunde chache au dakika chache kuweza kukuelezea dawa hiyo kwa haraka haraka kabisa. Utahitaji kutafuta majani ya mbaazi na vile vile majani hayo ya mbaazi utatumia kwa namna ifuatavyo ili kuweza kujitibu tatizo la kizunguzungu, ambao tatizo hili kama linakuwa limezidi basi linaweza likamsababishia mtu akaweza pia akapata kichefuchefu na vile vile akashindwa kutembea na akawa anajisikia katika hali ambayo sio nzuri. Sasa mgonjwa wa aina hiyo anatakiwa atafute majani hayo ya mbaazi, kisha baada ya hapo ayasage, na baada ya kuyasaga atapata juisi. Sasa ile juisi atakuwa anaitumia kwa njia mbili. Njia ya kwanza anatakiwa atumie kunywa, na atakuwa anakunywa nusu glasi mara tatu kwa siku. Lakini pia njia ya pili anatumia kunawa usoni pamoja na kichwa. Kwa hii itaweza kusaidia kizunguzungu kikaweza kutoweka ndani ya muda mfupi, ni ndani ya siku moja mpaka siku tatu, hiyo hali itakuwa imetoweka kabisa. Hii ni dawa nzuri na inaweza kutibu kizunguzungu kwa haraka kabisa. Kwa hiyo ni kitu kidogo tu, ni mmea wa mbaazi ambao unachukua majani yake. Wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.